Katika haki ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja, wa iyadatul marid, na kuwatembelea wagonjwa. Faida ambazo tunazipata kwa kuwatembelea wagonjwa, cha kwanza kabisa ni kuwafariji wagonjwa wenyewe, kwa sababu Muislamu mwenzako anapoumwa na hakuna mtu ambaye anayemshughulikia, basi hupoteza matumaini ya kupona.
We came here to this hospital of Mkuranga to see different patients and learn different things. So we came here to comfort them so that they can be overcome by not having stress.
Hii ni safari ya kimalezi, inalenga kuwafanya vijana wa Kiislamu wajue kwamba wana jukumu la kuihudumia jamii, kiasi ambacho hata wakikua wajue hivyo, lakini pia kuwafanya wasio wa binafsi na kufikisha dawa kwa jamii kwamba Uislamu ni watu wa kuhudumia watu wengine.
Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Sheima Sadat Basheba from Ibun Jazar Secondary School. I'm from two students. We came here to this hospital of Mkuranga to see different patients and learn different things. We are interested in this hospital because they have good services, and we came to comfort other patients because today it can be you and tomorrow is another person. We came to visit people who they don't have relatives, because there are patients here who don't have relatives and they need to be visited and to be comforted by us. And we came here as secondary form 2 students to come and comfort others, because even our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam told us we should care about our fellow relatives because we are all relatives.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa majina anaitwa Khalif Mustafa Suleiman, ni mwanafunzi wa kidato cha pili kutoka shule ya Ibun Jazar Sekondari. Tumekuja katika hospitali ya wilaya Mkuranga kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa, lakini sio kwa ajili hilo tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haqul muslimu ala almuslimi khamsun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni tano. Miongoni mwa katika haki ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja, wa iyadatul marid, na kuwatembelea wagonjwa. Faida ambazo tunazipata kwa kuwatembelea wagonjwa, cha kwanza kabisa ni kuwafariji wagonjwa wenyewe, kwa sababu Muislamu mwenzako anapoumwa na hakuna mtu ambaye anayemshughulikia, basi hupoteza matumaini ya kupona. Sasa kuwatembelea huenda ikawa sababu ya wao kupona, kwa sababu ya matumaini ambayo unawapa na faraja pia. Lakini cha pili ni kupata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ni miongoni mwa haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake mgonjwa kutembelewa, basi unapata thawabu nyingi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha tatu, mtu akiwa mzima basi huwa anajiona hana uhitaji wa kuja hospitalini kwa sababu afya yake ipo ngangari. Lakini anapokuja kuona wagonjwa, basi huthamini wagonjwa, lakini pia na afya yake, na hujua udhaifu wao. Wito kwa wale ambao hawana tabia ya kuwatembelea wagonjwa, cha kwanza kabisa ujue kama tadinu tudanu, kama utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Usipowatembelea wagonjwa, basi na wewe hata siku ukiumwa hutopata mtu kuja kukutembelea. Tembelea wagonjwa, wafariji, wape sadaka, waombee dua. Huenda ikawa sababu ya kwako wewe kuingia peponi kwa kuwatembelea wagonjwa. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.